Habari yako?
How are you?
Vipi hii imetoka wapi?
Where are the spectacles coming from?
Naumwa na macho. Naumwa na macho.
She says she has eye problems.
Msiogope, miwani yenu sivunji.
Do not fear, I won't break your spectacles.
Huyu haumu na macho, ila sasa nisipovunja hii miwani hata
She is not having eye problems. If I don't break these spectacles, she won't be healed.
sivunji zingine, msipate shida. Muwe na amani.
I won't break any others.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Sivunji
I won't break,
Zingine.
ila hii inavunja.
but this I break.
Ndio.
Unajisikiaje mimi nikuvunja miwani yako?
How did you feel after I broke your specs?
Sijasikia vibaya.
Hujasikia vibaya?
Hapana.
Unasikia raha na umenunua miwani?
You're happy and you have bought, you have paid for it.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Namtumikia Yesu aliye hai.
Amen.
I serve a Jesus that is alive.
Umetokea wapi?
Where are you from?
Tengeru Akeri.
Umetokea?
Tengeru Akeri.
Tengeru Akera.
Ndio.
Usiogope.
Do not fear.
Hauumwi na macho.
Amen.
Your eyes don't have any problems.
Shida yako kubwa ni kwamba ulitengeneza lango la heshima ambayo haipo kwenye familia yenu.
Your greatest problem is you've created a gate of honor that was
Ndio mtumishi.
Umeolewa kwa namna ambavyo imeleta heshima.
not there. In your family, you
Kweli mtumishi.
are born in a way that has brought honor.
Mizimu yakasema kwetu hatuendagi hivi.
The ancestors say that in our family, this is not how we move.
Kweli baba.
Wakaanza kutupa moto kwenye ndoa.
Kweli mtumishi.
They started sending fire on their marriage.
Mara nyingi umefanya maamuzi ya kurudi kwenu.
Kweli mtumishi.
And you have made decision to go back home.
Mpaka leo
Kweli mtumishi.
unasema tu naenda nyumbani.
You're just saying, I'm going home.
Mpaka leo furaha yake ni kwao.
Till today, her joy is her home.
Na ameolewa vizuri kwa heshima.
And she was married with honor.
Why?
Kwa nini?
Changamoto tu za ndoa.
Mwanangu, sio kweli, haiko hivyo.
It's not true.
Ndio nakupa siri leo.
It's not how you see it.
Sawa mtumishi.
Nakupa
I'm giving
Siri
siri.
you out
leo.
Ukitoka unaenda kumpa huyu jamaa epo.
a secret today.
Lete epo.
Aya ya makofi
Ati
Once you come back,
kwa Yesu.
nakupa siri hapa.
you're going to give your spouse an apple. Bring an apple.
Hallelujah.
Tatizo, ameolewa kwa
The problem is that she is born with
Heshima.
ametengeneza lango ambalo halijawahi kutengenezwa.
honor. She has created a gate that was never created, and she created a bomb.
Akatengeneza bomu. Na kwenye ile harusi kuna bibi alifanya yake.
And in that wedding, there is a grandma who did whatever she had done.
Naitwa Jackson.
He is Prophet Jackson.
Such. Prophet.
Sema Yesu nisaidie.
Say, help me, Jesus.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Thank you, Jesus.
A round of applause for Jesus.
Mwanangu, kwanza macho haikuumi kabisa.
My child, first of all, you don't have any eye problems entirely.
Sawa eh?
Sawa.
Na kimsingi chochote kilichotoka kule lazima kirudi.
Fundamentally, whatever that came from
Wewe ukae.
Amen mtumishi.
there must go back.
Wewe
You
Nikae.
ukae. Kwa sababu tangu siku wameanza kukuvuta nyuma, hakuna chochote unachofurahia.
stay. Ever since the day they started pulling you back, there's nothing.
Kweli mtumishi.
Yaani kilichokujaa ndani ni nyumbani.
What has filled you is going back home.
Tafungua biashara wapi? Nyumbani.
I will open my business at home.
Utajenga wapi?
I will do this at home.
Sema Roho wa Mungu nisaidie.
Say, help me, the Spirit of God.
Hebu sema lazima niwe mimi.
I must be myself.
Hakuna kurudi nilikotoka.
There's no going back where I'm from.
Kwa jina la Yesu. Mpe Yesu makofi mazuri.
In the name of Jesus. Clap your hands for Jesus.
Sasa mimi naomba tufanye kitu kimoja. Kupona utapona tena sasa hivi.
Now do one thing. You'll be healed
Amen mtumishi.
Sawa eh?
Amen.
instantly.
Lakini naomba tushirikiane kwa kitu kimoja.
But let us cooperate in one thing.
Kimoja.
Achana na haya mambo yanayoendelea hapa.
Leave aside what is happening.
Sawa.
Mimi sikujui.
I don't know you.
Ndio mtumishi. Unijui.
Au ni mara ngapi tunaonana?
How many times have we met?
Sijawahi kuonana na wewe.
Hujawahi kuonana na mimi. Sasa iko hivi.
You haven't met me. Now it is this way.
Hebu mpe Mungu nafasi.
Give God a chance.
Amen.
Mpe Mungu nini?
Nafasi.
Give God a chance.
Futa kila kitu.
Wipe off
Alafu anze
Sawa mtumishi.
everything and start listening to what I direct you.
kunisikiliza ninachokuelekeza, kwa sababu kimsingi kinachopigwa ni kila ambacho umetengeneza.
Because fundamentally, what they are striking is that
Ndio mtumishi.
Hii ndoa haikuwa rahisi kufungwa.
which you have created. It was
Kweli
Kwa
not easy
mtumishi.
sababu hawakutaka.
to be because they did not want.
Ndio mtumishi.
Walikuwa radhi isukumwe tu iende tu.
They were ready for it to
Kweli mtumishi.
Wazazi wako wakasema hapana, na wewe ukasema hapana.
just go as it and you stood your ground and your parents stood your ground.
Kweli mtumishi.
Kwa hiyo boma ikagawanyika. Baadaye mwishoni wakaja kukubali.
So your society was split.
Kweli mtumishi.
At the end, they accepted.
Such.
Ukiamua kuwa wewe, uwe tayari kupigana vita.
Once you decide to be yourself, be ready to fight the battle.
Shangilie Yesu Kristo.
Thank you, Lord.
Celebrate Lord Jesus.
Uwe tayari? Yaani kueleza kabisa ukweli.
Be ready. I tell you the truth.
Ukiamua kuwa
Once you
Wewe.
adui wa mtu ni wa nyumbani kwake,
decide to be a person's enemy is in their household.
uwe tayari kupigana vita.
Be ready to fight the battles.
Dada yangu, futa yote.
Wipe all.
Fanya hivi. Yaani futa yote.
Do this. Just wipe it off all.
Futa yote.
Alafu jamaa unaenda kumpa nini?
And you give your spouse an apple.
Leo leo.
Today.
Hallelujah. Mwongeze.
Sawa?
All right?
Akishakula apple
Once he eats the
Amen.
na yeye atabadilika.
apple, he will also change.
Amen mtumishi.
Sema Roho wa Mungu nisaidie.
Roho wa Mungu
Say, help me, the Spirit of
Mpe Yesu makofi
nisaidie.
God. Clap your hands for
mazuri.
Glory to Jesus.
Jesus.
Nyosha mkono wako hivi.
Raise your hands.
Father, thank you for your grace.
Baba, asante kwa neema yako.
Pando la uharibifu.
The seed of destruction.
Sogea. Wasiotaka kizazi kipya, enyi mizimu ya bibi zake na babu zake mnaotawala uti wa mgongo na kiuno, na waamuru sasa muondoke.
Those who do not want a new generation, all ancestors of her grandmothers and grandfathers that are dominating her way.
Oh, Jesus name.
Deliverance is taking place from all the ancestors that did not want her to live her own life. It has been revealed that the source of all her problems was that she was married with honor and she had
Achieni maeneo yote mliotawala. Mwanamke huyu ni tunu na ni kizazi cha Mungu duniani katika jina la Yesu.
opened a door in her family.
Hebu leta mafuta ya madhabahu kuu.
May I have anointing? Watch your screens as you see the powers of God delivering her.
Ndoa vita. Lete mafuta madhabahu kuu. Weka hapa.
And she has been instructed that she should be ready to go and fight back for what belongs to her.
Baba, ninatamka kupitia mafuta haya
Father, through this anointing,
kumsimamisha mwanamke huyu kama lango katika maskani yako.
I raised this woman as a gate in your dwellings.
Tangu leo ninamtambulisha kama mzaliwa wa kwanza
From today, introduce her as a firstborn
kati ya waliozaliwa
amongst those who are born
na kuanza maisha mapya, na wasimpate tena wala wasimweze.
and beginning a new life. Let them not find her ever, and let them not overcome her.
In Jesus name.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Piga Yesu makofi mazuri.
Clap your hands for Jesus.
Thank you, Jesus.
Simama.
Stand.
Angalia, angalia hapa, unasikiaje hapa?
How do you normally feel here?
Nilikuwa nasikia maumivu hata wakati nimekaa.
In your spinal cord?
Unasikia maumivu hapa? Hiyo ndio ilikuwa inakuja kuumiza macho.
That is what was hurting your eyes.
Asante mtumishi.
Sasa hivi
Now you're free.
Sisikia yale maumivu tena.
Ongeza makofi zaidi kwa Yesu. Hallelujah.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Clap your hands for Jesus.
Tangu leo chemichemi ya uzima itawale mifupa yako na mishipa yako ya damu.
From today, the springs of life, let it reign your life.
Amen.
Ninaomba chupa 5 ya damu ya Yesu.
May I have bottles of the blood of Jesus,
Na kimsingi mtaenda kunywa na familia.
and you're going to drink this with your
Asante mtumishi.
Sawa?
family.
Sawa mtumishi.
Huyu jamaa wako namba nini?
You're giving your husband an
Epo.
Asante mtumishi.
apple.
Sawa sawa.
Sawa mtumishi.
Mizimu hawakupati
The
Tena.
na kizazi kipya lazima kitengenezwe.
ancestors will not get you, and a new
Amen.
Mpe Yesu makofi mazuri.
generation will be created. Clap your hands for
Thank you, Lord.
Haya.
Jesus.
Hiyo ni zawadi yako.
That is your gift.
Amen.
Ongeza makofi kwa Yesu.
And round of applause for Jesus.
Hallelujah.